خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani ambayo tunaishi katika Suratul Takwir, tulikuwa katika hoja ya vitu vitatu. Hoja ya kwanza ni kiapo Mwenyezi Mungu ameapa kwa vitu ambavyo hakuna yoyote atakayetokezea kwamba na yeye anao ufalme katika vitu hivyo. Fala uqsimu bil khunnas al jawari al khunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas. Hivi ni viapo. Mwenyezi Mungu anazungumza na viapo kuhusiana na sayari. Hakuna nguvu yoyote ambayo imefikia teknolojia itathubutu kuingilia kati. Ndio pamesema nini? Al-khunnas al-khunnas. Ndio hapo tupameapa kitu gani? Ngoja tukuonyeshe sisi tunavyovuruga hiyo khunnas, tunaipigia mbali nyuklia, tuone anazungumza kitu gani. Thubutu. Vilivyoambiwa ni hoja peke yake. Halafu kile ambacho kimeapiwa, innahu laqawlu rasulil karim, ni Qur'ani Karim pale, ni neno ambalo amelileta duniani kwa Muhammad, mjumbe mtukufu. Sifa zake tumezungumza katika darasa iliyopita, dhi quwwati inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Kisha Mwenyezi Mungu akaingia kwa yule aliyepelekewa ujumbe huo, wama sahibukum majnun, huwa nabiyullah Muhammad. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameapa kwa vitu hivyo, na ikiwa mjumbe aliyemkabidhi dhamana ya kumfikishia maneno hayo, hizi ndio sifa zake, basi moja kwa moja itakubainikia wazi hakuwa mtu mnaomfahamu sahibukum. Hapa ndiyo maana yake, mtu mnaomfahamu fika, mtu mnaomfahamu kuzaliwa kwake, mtu mnaomfahamu tabia zake, mtu mnaomfahamu ukweli wake, mtu ambaye nyinyi mpaka mnampinga, amana zenu anazo yeye. Inatosha kabisa kwamba huyu mwenzenu hakuwa ni mwenda wazimu. Ma sahibukum bimajnun. Na tukirudi kwa huyo mjumbe ambaye sifa zake ni kubwa, inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Walaqad ra'ahu. Sasa wajumbe wawili tunazungumzwa, yule ambaye kapelekewa ujumbe na yule aliyetumwa kumpelekea aliyepelekewa.
Walaqad raahu Muhammad, kwa hakika amemuona mjumbe huyo kwa sura yake, umbo lake la kimalaika, kwamba yeye Jibril, bil ufuqil mubin, katika uwazi au upeo wa anga amemuona, ametandawaa, ametanda, hakuna nafasi ambayo imebakisha katika space. Amemuona Jibril namna alivyo. Kwa hivyo tukirudi kwa kile chenye kuambiwa, yani Qur'ani, wama huwa ala alghaibi bidhanin, basi yeye Muhammad asituhumiwe kabisa katika habari iliyokuwa hakuisema, au asituhumiwe kabisa katika habari inayotaja mambo ya ghaibu, mambo ya akhira. Yani Qur'ani inazungumza mambo hayo, asituhumiwe bidhanini kwamba yeye ana tabia ya ubakhili, ana tabia ya uchoyo, ana tabia ya khiana, kwamba kuna baadhi ya mambo hakuwaambia watu yenye faida na wao, au kaficha mambo au kazua mambo kwa Mwenyezi Mungu. Wama huwa ala alghaibi bidhanin. Jingine, wama huwa biqauli shaitani rajim, na wala neno hilo alilokufikishieni Muhammad kabisa isidhaniwe na mtu kwamba inawezekana kwamba huyu kapandwa na shetani kichwani na anajisemea mambo ya ovyo. Aliyepandwa na shetani kichwani hutochukua taabu ya kumsikiliza hata dakika 10, bali unaweza kuhamaki na ukamkamatia bakora ukamwambia, sasa mimi nampiga shetani na wewe utaendelea kusema hivyo hivyo, nikupige wewe, maana wewe hapo ulipo si wewe, ni shetani. Basi nampiga jini sasa, thubutu. Akaruka shetani wakati huo, akwambie basi nimetubu, nilikuwa nikifanya nikijidai. Kama utataka kuthibitisha kwamba ni kweli yale au ni uongo, mwambie sasa kwamba wewe ni shetani, ndio ushakuwa Mswahili hapo ulipo, unasema Kigujarati, unasema Kiarabu, unataka kusema Kiarabu, basi sasa mimi nampiga huyo aliyekuingia katika mwili wako. Tukasema katika darasa iliyomalizika nyuma, baada ya Mwenyezi Mungu kusuta kauli hii kwa kusema wama huwa biqauli shaitani rajim, aya nyingine alisema wama tanazzalat bihi shayatinu wama yanbaghi lahum wama yastati'un, na wala hawakuteremka nayo Qur'ani hii, maneno haya mashetani hatamdhania kwa Muhammad amepandwa na jini anayosema. Wama yanbaghi lahum, na wala haifai hailai kwa mashetani kuzungumza maneno haya. Wama yastati'un, na wala hawawezi, kwa sababu challenge imetoka zamani. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an. Challenge iliyopo ni kwamba la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Yani qul, Muhammad waambie, la in ijtama'at al-insu wal jinnu, na hapa walau walikusanyika pamoja majini na binadamu au binadamu na majini, wamekusanyika kwa jambo gani? Ala an ya'tu bimithli hadha alquran, juu ya kwamba walete maneno mfano wa kisomo hichi. Nakataa katakata kwa kuwa ni Mungu wa haki, kwa kuwa ninajua kwamba haitawezekana, kwa kuwa ninajua nimesemea maneno hayo kwa lafzi gani, kwa hikma gani, nakataa katakata kwa viumbe nilioumba mwenyewe. La ya'tuna bimithlihi, hawataweza kuleta mfano wa maneno hayo. Ina maana kwamba ukumbi uko wazi hapo na wakusanyike, halafu walete tena, hawataweza kuleta mfano wake. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, lau kama baadhi ya majini na binadamu wawe ni wasaidizi, wanasaidiana, kikundi cha majini kinasaidiana na binadamu. Kwa hivyo pale pamekusanywa elimu kubwa, fikra nyingi, teknolojia, nguvu za kijini za kibinadamu, yaletwe maneno kama yale. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Kwa hivyo aliposema Mwenyezi Mungu wama huwa biqauli shaitani rajim, aya nyingine amesema wama tanazzalat bihi shayatinu wama yanbaghi lahum wama yastati'un, hawakuteremka nayo Qur'ani hii mashetani, wala hailaiki kwao kutamka maneno hayo, na wala hawawezi. Ilikuwa inawezekana wangesema zamani, lakini leo tokea Nabii Muhammad kuishi kwake na kuondoka kwake duniani yazidi miaka 1500, hakuna aliyetokezea. Isitoshe, innahum, hakika hao majini, ani sam'i la ma'zulun, kutokana na usikilizaji wa habari hizi wakati zinahukumiwa mbinguni kuteremka ardhini, zimekwisha zuiliwa nafasi kama hizo, hawazipati tena, walikuwa hapo mwanzo.
Kama maelezo yao majini anavyosimulia mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Jini, majini wanaeleza baada ya kusilimu baadhi yao waliposilimu, walipokuwa kweli kwa mara ya mwanzo kusikiliza Qur'an Karim ikawaongoa, basi walieleza ukweli wao wakasema, wa anna kunna naq'udu minha, na kwa hakika sisi tulikuwa tunakaa humo maqaida lis-sam'i, huko mbinguni, katika sehemu ya kusikilizia siri zitakazokuja ardhini, wakiiba baadhi ya mambo. Lakini tokea kupewa Muhammad ujumbe huu na maneno haya, faman yastami' al'ana, yoyote anaojaribu kuibaiba wizi akasikiliza hivi sasa, na katika nyingine, illa man istaraqa sam'a atba'ahu shihabun thaqib au shihabun mubin, yoyote anaojaribu kufanya wizi akasikiliza habari hizo, faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada, anakutana nacho kijinga cha moto cha kumteketeza mara moja. Baada ya Mwenyezi Mungu kusuta kila batil ambayo walikuwa wakieleza watu, hususan Makureishi, mara wale na maneno Muhammad mwandazimu. Hoja ile ikafafanuliwa kwamba Muhammad haiwezekani kuwa mwendawazimu, kwa sababu mwendawazimu huwezi kuchukua muda kumsikiliza, wala hawawezi kukusanyika kikundi cha watu wakajazana kwenye jumba kama hili, msikiti tele, kumsikiliza mtu hana akili. Ke akitokezea aliyokuwa hana akili hapa, kila mmoja atahakikisha kwamba anamuondosha haraka sana, kwa sababu atachafua mandhari, kwa sababu atatamka maneno ya kupwa na ya kujaa matusi, na mwenyewe hana habari, kwa sababu akili yake haifanyi kazi, na wala hawezi kujali mwendawazimu yuko mbele ya nani, mbele ya mheshimiwa, mbele ya mama yake, mbele ya baba yake, anasema lolote. Kwa hivyo limekuwa ni kero kwa wenye akili mwendawazimu yule kumwachilia kusema ovyo kubwa pale kwao, ilikuwa ni kero, watamzuilia mara moja. Lakini hata ukiona watu wanasafiri na kupoteza wakati na kukaa tuli kulisikiliza lisemwalo, ufahamu kwa hakika ndani ya akili zao maneno yanatwangika vizuri, kwenye nyoyo zao maneno yanatulia sawa sawa. Na ndiyo maana utaona mtu kabadilika ghafla baada ya kupata robo saa, nusu saa, saa moja kusikiliza maneno haya, mara moja na mwili wake unafanya kazi. Kale kama alikuwa mzembe mzembe katika Ramadhani ambazo hajapata kukaa kitako kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, imani ilikuwa iko mbali. Sasa alipobahatika kukaa pahala akaanza kuona anabadilika, na sasa mtizame, ameshabadilika, anafuatia mambo ya Mwenyezi Mungu ya khairati, yuko tayari kwa jua, kwa mvua, usiku wa manane, twana zima limekwenda juu, alafu miraba mine nitizame limekuwa nyonge, sasa inaporomoka kwenye ardhi pamoja na mporomokao, kwa sababu amekwisha vurugika na maneno yake, shavuruga. Kwa hivyo habari ya mwendawazimu ikakaa upande. Ndiyo maana Walid bin Mughira, kiongozi mmoja miongoni mwa viongozi wa makafiri pale Maka, yeye ni chairman wa mkutano uliofanywa katika Dari Nadwa, jumba la mkutano ambalo kama ni klabu kubwa wanakusanyika pale Makuraishi, makao makuu yao. Mkutano umefanywa kwa lengo moja, ajenda ni moja, hakuna ya pili. Vipi tutaweza kumzuia Muhammad kupata idadi ya watu wanaoamini? Kwa maana tukifanya upumbavu kidogo tu ataimaliza Maka nzima, kisha ataingia katika miji mingine iliyokuwa pembezoni mwa Maka vile. Tazama anapomaliza sasa, hakuna kijana, hakuna mtu mzima, hakuna mtoto, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, ila ameharibu mawazo. Tumeitana hapa wazee wa Kikoreshi na hivi na hivi. Walid Mughira anawaambia tufikirie jambo, tubuni mbinu ya kuweza kumstop mara moja huyu na kujipatia hii idadi ya watu wanaojipatia, kwa sababu system yetu ya Kikureishi tuliyoibuni ya kutufu Kaaba hapa, uchi bila nguo, kuizunguka Kaaba kwa viunzi, kwa kupiga miunzi na vikorongwe na makofi, hii kwa hakika itafikiria. Waungu wetu tunaowaheshimu, ina maana kwamba watakuwa karibuni hivi, si lolote si chochote kwa huyu Muhammad namna anavyowataja. Na tukitaka kubariziana naye kwa hoja, kama mnavyoona jamani, Kila tulisemalo ni kwamba halifanyi kazi, anatusuta vibaya sana. Tukisema yeye ni muongo, itakuwa muongo zaidi ni nani baina ya sisi na yeye? Amana zetu anazo yeye. Hivyo sisi tuko tayari kumpa mtu muongo amana zetu Makuraishi? Maana kila tutakayomtupia hapa itabidi sisi ndo tunajisuta wenyewe. Sasa tuseme jambo basi, tufanye jambo, maanake hapa ni kituo, wanakuja Waarabu mbalimbali kuja kutufu Kaaba. Msimu wa hija ukifika watakuja, na wakifika hapa huyo kumtegea sikio ndio naangamiza. Tufanye jambo, jama la kufisidi kazi hii. Haya mambo yameanza zamani ya kutaka kufisidi kalimatullah na kutaka kufisidi kalamullah na kuwafisidi wale madai wanaolingania mambo ya Mwenyezi Mungu. Imeanza zamani, watu walipokosa hoja na falsafa za kuzungumzia mambo yao kuyasifu mpaka wakaipiku Qur'ani. Sasa tena zitumike mbinu za kumfisidi asemaye, kwa sababu hatuwezi kwenda na system yetu ikawa kuna system nyingine inakwenda within a system. Ndani ya system yetu kuna kitu ambacho kinakwenda sambamba hivi, hatuwezi kupata. Watu wetu watatekwa, hatutokuwa na wafanyakazi wazuri, hatutokuwa na waskari wazuri, hatutokuwa na madaktari wazuri, hatutokuwa na mtu yoyote ambaye tunaweza kumtumia tutakavyo. Mathalan, kuna Qur'ani inafanya kazi, inasomeshwa, watu watatutoka. Dunia nzima inaogopa kutokwa na watu kwa sababu ya Qur'ani. Sasa Qur'ani sema sasa tutaona namna gani ushahidi wa mambo haya ulivyo. Basi na Makoreshi nao wakafanya mbinu ya kumstop Muhammad. Tizama, akawaachia ukumbi wazee wa Quraysh Walid bin Mughira, jinsi alivyokuwa na akili. Alikuwa rajulun baligh, hakuwa mpumbavu hata kidogo, ni mtu mwenye balagha, ni mtunga mashairi mzuri mno. Anapoanza kuzungumza Walid bin Mughira, Makureshi wote watakaa kimya, wainamishe vichwa chini, wakati wasemi mtu. Akafanya kuwaachia ukumbi na kusikilizeni wazee, semeni. Ikija hoja kwamba yeye ni mtunga mashairi, anakataa Walid bin Mughira, msiseme kwamba Muhammad ni mtunga mashairi. Jamaa, tutajangusha wenyewe hivyo, hii hoja hii bwana. Maneno anayoyatamka yeye kabisa kabisa hayako katika vina vya mashairi, yako namna nyingine kabisa, yako kwenye mezani kubwa. Sio maswala, leteni hoja nyingine. Wakisema kwa Muhammad ni muongo, anawaambia ukisema kuwa ni muongo, huyu mtu hatambulikani, haeleweki, sisi wenyewe tajisuta, hatumfahamu jambo hilo. Juzi hapa tumemwita aje atupatanishe kwa ugomvi mkubwa uliokuwa nani, aweke Hajar al-Aswad pahala pake alipokuwa Muhammad miaka 35, baada ya miaka 5 kutoka utume waliita na tukasema kwamba atakayeingia mwanzo katika mlango wa Kaaba ndiye awe mpatanishi wetu. Alipoingia yeye, tulisema nini sote sisi? Tulisema radhina bisadiqil amin, tumemridhia aliye kweli mwaminifu. Leo hii tuje kuambia watu kwamba Muhammad ni muongo, itakuwaje? Wallahi, semeni hoja nyingine. Mara wanaingia kwamba yeye kapatwa na jini, shetani anaambia bana, maneno ya waliopandwa na mashetani tunayajua, hayana mbele hayana nyuma, maneno songo mbingo, mtu alisemea vyovyote vile, wala hayafasiriki, yumo tu kubwa. Tuseme maneno hayo, haya anaosema huyu hatari kubwa. Binafsi yangu mimi, anawaambia Walid bin Mughira, amenipata ndipo alipokuja kunitaja kuninyambua, wala tuti' almukadhibina waddu law tudhinu fayudhinu wala tuti' kulla halafin mahin, usimtii kila mwenye kuapa ovyo. Dalili ya kuapa ovyo ni kwa mtu ambaye ni muongo, kwa sababu mtu anataka aaminiwe kwa kiapo chake, kila mara anakuna yamini anataka aaminiwe. Mahin ambaye ni dhalili, hamazi tengenyaji, mashaim binamim, linakwenda kitu huku na huku cha chokochoko atagombane. Sifa hizi mimi zote ni zangu, nakwambieni wazee, mimi ndo mwenyewe zikakaeni, mimi ndo mwenyewe tabia zangu. Hapa Qur'ani anazungumza mimi na mimi hapa ndio sifa hizi ninazo. Hamazi mashaim binamim manna'in lilkhairi, jitu zuiaji la kheri. Mimi ndio mtu ambaye sitaki mtu yoyote apate manufaa, na nijua mimi mwenyewe. Jitu moja cruel, jitu moja jabari, jitu moja bakhili, choyo. Mimi mnanitambua vizuri Walid bin Mughira. Anawaambia leo tunaambizana kwenye klabu yetu ana kwa ana, tunafeli manake. Mimi si mnajua hivyo, mimi kitu namna kama hiyo. Manna'in lilkhairi Katika kila aina maovu, uzinaa mimi ninapiga, ni kila kitu nafanya mimi. Athim, tena tendaji la madhambi mimi vile vile. Odole. Alafu ni mtu ambaye ni jeuri, mwenye kiburi kikubwa. Baada dhalika zanim, amenipata Muhammad pakubwa. Ilipokuja Qur'ani kusema baada ya yote hayo, mimi ni mwana wa zinaa, mimi ni mwana wa zinaa. Ama hili mimi nilikuwa sikulikubali mpaka nikamwendea mama yangu mzazi. Sifa zote Muhammad anambia, nikasema mimi ndio hizi ni zangu, lakini aliponipata kunambia kwamba mimi ni mtoto wa haramu, nimezaliwa nje ya ndoa, kumbe mama yangu alikuwa hakuolewa. Nilitoka mguu mosi mguu pili kwenda kumwambia mama yangu, mama, nimekuja leo, unaambia kweli au nitakuua? Nishamtolea upanga, nitakuua. Naambia mimi baba yangu. Mama mtu akaambia chukua ahadi, kama nitakwambia uniue. Akaambia nakuapia kwa Mungu Lata na Mungu Uzza na Mungu Manata, kwa Mungu ambao tunawaishi. Sikufanya kitu. Nipe ukweli, maana Muhammad katamka maneno mabaya. Sifa zote alizotamka dhidi yangu mimi naona ndio kataa. Lakini hii moja nithibitishie wewe mama yangu sasa. Akamwambia sikiliza mwanangu, kama wataka ukweli, manake mtaka nyingi na sababu mpaka mwenye msiba unapekua pekua mambo. Kama nikwambie kweli nitakwambia. Nakwambiaje? Huyu unaoitiwa wewe Walid bin Mughira, huyu si baba yako. Huyu ni mtu aliyekuwa hana nguvu za uume. Baba yako huyu unaokuwa jina lake alikuwa hafai. Mimi kwa kuchelea, baba yako huyu alikuwa na mali nyingi, akifa hakuna mtoto mwanamume wa kuweza kuikamata mali. Na kama unavyojua zama zetu hizi, mwanamke si lolote si chochote, bali yeye mwenyewe anarithiwa, ataweza kuja kwa mali arithi. Nikaona mimi hii mali itapotea, sheti nimpate mtoto mwanamume wa kuja kuikamata mali kuiendesha. Leo Walidi wajiona wewe ni bilionea. Na kweli kabisa, ankana dha mali wa bani, huyu ni mtu alikuwa na mali nyingi na watoto wa kiume wengi. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, ndiyo maana zinaposomwa juu yake aya zetu husema ni porojo la watu wa kale hilo. Na chochote. Basi akamwambia baba yako alikuwa hafai, mimi nikaona nitakula hasara, hakuna mtoto wa kiume wa kukamata mali. Ndipo nilipokwenda kujitongozesha kwa mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi akaona kapata nini? Mtu ndio mwenyewe. Mchunga mbuzi akaniingilia, mimba ikatunga, ukazaliwa wewe Walidi. Walidi mtoto wa mchunga mbuzi wewe, na sio bin Mughira. Hivi unaitwa kumbe mimi siku zote alikuwa hajui. Baada ya hapo Walidi alikamata adabu yake barabara kwa Muhammad. Ndipo katika Dari Nadwa aliwaambia, ingawa ni kafiri hawezi kusema haki, lakini siku hiyo aliyotamkia maneno haki japo kwa 1/8 moja juu ya nane alitamka haki. Akawaambia, sikilizeni, habari ya kusema ni uchawi wacheni, uongo wacheni, kapandwa na jini wacheni, mwenda wazimu wacheni. Mimi nakwambia ni kauli moja, inna kalamahu la talawa wa innahu la halawa wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Maneno yake Muhammad yanakwenda katika tafsiri refu kabisa, huwezi kuikamata moja mbili, yanakwenda katika maana ya ndani. Sentensi moja tu, jawabu kalimi, pakitamka kitu kidogo wasamai waqari, ukajaza mapodium ya vitabu kwa neno. Wa innahu la halawa, na kwa hakika neno lake Muhammad ni tamu mno, huwezi kusikiliza ila atakuroga, atakuvuruga, matamu mno. Wa innahu ya'lu, na kwa hakika maneno yake daima yatakuwa juu, wala yu'la alayhi, hayatokaliwa juu na maneno mengine yoyote. Hii nakupeni Makureshi, kama mimi chairman wenu mniamini, basi nakupe huu ndio kweli. Sasa tutafute mbinu za kudanganya watu. Hatuwezi kupata kitu cha kuchallenge kwa Muhammad. Kama tunaweza kupata mbinu kudanganya watu tuivumbue, na kama hatuwezi basi huyu tumassassinate, lazima uawe. Otherwise hapa mambo yataharibika, au uawe. Ndipo walipomwambia tunakuachia mwenyewe. Mzee Walidi, toa wewe basi hayo matusi Ambayo makubwa mno ya kufedheheka Muhammad, wakija mahujaji hapa wasitoe mara nane, wasimsikilize. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema picha iliyokuwepo pale, innahu fakkara, Walid alifikiri sasa, kisha toa uwanja huo na kaanza mwanzo makusudi kwa kujua watashindwa kutoa matusi. Sasa akachukua nafasi ile kuwatawalia Makureshi kwamba yeye ndiyo bwana mkubwa kweli, kawazidi kila kitu. Innahu fakkara wa qaddara, hakika alifikiri na akakadiria ni matusi gani atoe dhidi ya Qur'an. Fakuti, hatimaye basi ameangamizwa, amelaaniwa. Kaifa qaddara, vipi amekadiria kuitukana Qur'an, tukafika wapi? Thumma kutila, kisha ameangamizwa, kisha amelaaniwa. Kaifa qaddara, vipi amekadiria kuitukana Qur'an, kafika wapi? Thumma nadhara, kisha akawatazama watu mtazamo wa kejeli, mtizamo wa mtu mwenye kufikiri sana ambaye ana akili nyingi, kageuka huku kageuka huku. Thumma nadhara thumma abasa wabasara, kisha akakunja kipaji cha uso na akazidi kukifinya. Tahamaki, anafikiria niseme nini sasa hivi. Faqala thumma adbara wastakbara, kisha akapanyongo haki akaikataa, wastakbara, na akajivuna, akaleta maneno yale yale ambayo kawakatalia watu kwamba haya msiyaseme tutasutwa. Mwisho akaangukia pale pale. Mnajua nini? Labda tukisema kauli moja tunaweza kidogo kusikilizwa na watu. Tuseme in hadha illa sihrun yu'thar, hayakuwa haya anayosema Muhammad isipokuwa ni uchawi uliorithiwa kaiti kwa tabu na tabu. Labda tutawazua kidogo Makureishi, ingawa wakifikiri kidogo tu wataona kwamba huyu, lakini kwa hapa tuwavamie halafu pale pale tusimpe mtu chance ya kufikiri, tuseme kwamba in hadha illa kauli bashar, halikuwa hii isipokuwa ni neno la binadamu kajisema mwenyewe. Basi huyu adabu yake kwa kutukana Qur'an Karim na kumtukana Mtume wa Mungu, Mwenyezi Mungu anasema kwake yeye na kila atakwenda mwendo huo, sauslihi saqar, tutamsukuma katika jahannam iitwayo Saqar. Wama adraka ma saqar, na kitu gani wewe mja kimekujulisha hata ukatambua nini saqar? La tubqi wala tadhar, huo ni moto ambao haubakishi wala hausazi kabisa. Lawahatun lilbashar, unabagua ngozi ya mwili mara moja tu. Alaiha, na juu yake moto huo 19, umewekewa walinzi wa kimalaika 19. Angekuwa mmoja angetosha, lakini hiyo ilikuwa ni mtihani mwingine kwa makafiri. Kwa hivyo baada ya Mwenyezi Mungu kusuta zile hoja walizokuwa wakizileta Makureishi na hoja ambazo zitaletwa na dunia nzima, basi Mwenyezi Mungu ameziweka sawa. Sasa anakuja na maneno ya kuwakashifu zaidi ya kusuta zile hoja kwenye aya nambari 26 ya sura hii, ambayo hii ni sehemu ya mwisho sura hii. Mwenyezi Mungu anasema fa aina tadhhabun, basi wapi nyinyi mwaelekea, wapi mnakwenda? Maneno haya yani fa aya sabili taslukuna, ikiwa hoja zote hivyo ndivyo zilivyopigwa, basi kwenye njia gani nyinyi mwaishika kuikamata mwaiongoza? Waqad suddat alaykum subul, basi ni njia gani nyinyi mwaiongoza kuishika? Walid bin Mughira, huyo mwenye kuwaambia watu tutoe matusi ya kutukana Qur'ani asitumalizie watu wetu, ni yeye anayosema kwamba inna kalamahu la halawa wa innahu la talawa wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Ikutoshe hapo. Fa ayya sabili taslukunaha, basi ni njia gani nyinyi mwaiongoza kuishika? Hapa hajakusudiwa njia, hapa pamekusudiwa kitu gani cha hoja mtakitoa kuhusu Qur'an. Na sabili kwenye Qur'ani imetumika sana kama si njia ya kupita tu, bali imetumika kwa maana nyingine. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula hakadha fatafarraqa bikum an sabili, na hii ni njia yangu iliyonyooka, ifuateni hiyo tu, wala tattabi'u subula, na wala msikamate manjia mbalimbali mkayafuata. Hapa subula ilikuwa ni njia ya Muhammad aliyokuja nayo sheria katika mambo ya dini na itikadi zake. Na hii vile vile kwa hapa, fa ayya sabilin taslukuna, basi njia gani nyinyi itakuwa mnaiongoza kuifuata? Waqad suddat alaykum subulu, na ilhali imezibwa njia Zote hoja zenu zote zimezibwa, hamuwezi kutoa hoja ikafanya kazi maana. Isitoshe, wahata bikumul haq, na haki imekuzungukeni. Huna pa kuikimbia ukapenya. Haki imewazunguka vibaya mno, hawezi kujitetea. Wahata bikumul haq min jamii jawanibikum, katika pembezoni, pembe zenu zote, katika pembe zenu zote haki imekuzungukeni, hakuna pa kuvutia pumzi. Isitoshe, wabatalat muftarayatikum, na yamebatilika mazushi yenu yote mnayoyazusha, kila tukisema inaangamia. Falam yabqa lakum, basi hapajabaki kwenu nyinyi sabilun, njia yoyote ya usalama ambayo mkiipita kwa maneno hayo mtafanikiwa. Falam yabqa lakum, hapajabaki kwenu nyinyi sabilun, njia yoyote tastati'una alharaba minha, ambayo mtaweza katika njia hiyo kupenya mkakimbia. Hapa ndiyo fa aina tadhhabun. Maneno haya kwa hakika ni maneno ya mwenye kutakabari, mwenye viburi vyote, yaani mwenye kujiamini, hakuna hoja tena. Fa aina tadhhabun, ina maana kwamba walimwengu wameshaishiwa, sio kama Makureshi peke yao, bali fa aina tadhhabun, kwa yoyote atakayetia matusi katika Uislamu atakuja kuadhirika yeye. Akija akipata kwa kukipata. Kwa mfano, Uislamu ni dini iliyomkandamiza mwanamke. Kwa mfano, kama atapata kipengele kama hicho, aone atadanganya watu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu imemweka mwanamke nyumbani tu, mfanyakazi wa nyumbani tu, hana mbele hana nyuma. Halafu imemdhalilisha kiasi kubwa kwamba hata katika mirathi hashirikishwi kikamilifu, anadhulumiwa, yeye atarithi kitu kidogo, nusu ya kile kitu ambacho anarithi mwanamume. Ama kwa hakika mambo haya ya itikadi za kidini haya, lengo ni Uislamu hapa, yamemdhalilisha mwanamke, yamemkandamiza mwanamke. Kwa hivyo hapana budi hapa watu lazima wafanye marekebisho na kuweka sheria maalum ya kumpa mwanamke haki sawa na mume. Kwa mfano, maneno kama hayo yatatumika, na Mwenyezi Mungu amesema fa aina tadhhabun, kuelekea wapi mtakapofika? Hiyo ndio hoja vile vile. Tuje kwao watetezi wa mwanamke sasa. Wao si wamekuja na maneno kama hayo? Maana maneno hayo usifikiri kwamba wamekuja nayo Waislamu wa mwetu mwetu, hapana, yatoka magharibi huko, ukafirini huko. Waliposhindwa watu kwenye hoja zote, wakaona tutawaingia kuwatumia Waislamu wenyewe wadai haki za mwanamke, hapa fanye hivi, hapa fanye hivi, kutokezee na vita vya wao kwa wao wenyewe, lengo lao maalum. Huku ngoma ikipigwa watu wanaamka tu, hawajui imepigwa vipi, kwa lengo gani. Sasa tuje kwa wale wanaomtetea haki mwanamke, wanaomdaia, wanaompa heshima. Rejea nyuma kidogo, watazame nani aliyemkandamiza mwanamke, nani aliyemdhalilisha mwanamke, nani aliyemdharau mwanamke. Angalia kwenye screen ya television ya hapa kwetu siku ya Jumatano, wanawake wa nchi ya Zaire namna gani wanavyodhalilisha ujana kike, na Waislamu wengi akili zao zimetekwa pale, wanaona yale ndiyo maendeleo, ile ndiyo starehe, ile ndiyo burudani. Nani atakayeweza kukaa na mtu anomstahi pale? Imekuja kipindi kile ukawa unaona mwanamke alivyokashifiwa, kakashifiwa maungo yote, hakuna pahala ambapo amestiriwa, ufa wake uchi ambao anatokea mtoto, ufa wake binafsi huo pia unaonyeshwa. Kama kuna nywele za siri hazitakiwi zionekane, zitaonekana. Nani aliyemdhalilisha na kumdharau mwanamke? Pale ndipo alipofikishwa mwanamke pale. Ayuhal mu'minuna ayuhal uqalau fa'tabiru ya ulil absar. Itabirini nyewe kama mna akili watu. Matusi gani yale tumetukanwa ndani ya nchi kama hii ambayo hutajika 90% au zaidi Waislamu? Uislamu gani? Unadhania Uislamu Allahu Akbar Allahu Akbar msikitini pale tu? Uislamu ni dini ambayo mfumo wa maisha, na Uislamu katika watu katika dini iliyomhifadhi mwanamke na kumheshimu, hapapatikani pengine si kwa hapo peke yake. Haya, atakwambia mwanamke urithi naye sawa sawa, muangalie alivyomkashifu mwanamke, tena sio kama kwa siri, hadharani, jahara bisui, Watu wa mashamba wote akili hazifanyi kazi ikifika Jumatano, ng'ambo mote humo TV haitizami, lakini ikifika siku ile watu chini ya miembe, chini ya wapi, chini ya wapi, wanangojea na kupongeza kipindi kabisa. Huo ni uwanja mmoja huo. Ndio maana fa aina tadhhabun, iangalie falsafa ya Qur'ani ilivyo, ndipo utakapojua kwamba ama hii Qur'ani kweli kalamullah. Neno dogo tu, fa aina tadhhabun, hilo moja pekee yake chukulie hiyo. Msemaji ni nani? Mwenyezi Mungu. Anawahoji viumbe baada ya kutia hoja nyingi akazivunja zote, na atokee mwingine sasa atie hoja kuhusu mwanamke ndiye. Basi kwanza, kabla hujatukana matusi yoyote kuhusu dini, hebu ingia kwanza katika Uislamu, utizame umemweka katika hadhi gani mwanamke. Uislamu umekuja kumkuta mwanamke si lolote si chochote, ni kitu cha matumizi, kama watu wa magharibi waliomfanya mwanamke hivi sasa ni kitu cha kutumika, si kiumbe kama binadamu kabisa kabisa, ni kitu cha kuburudisha tu, cha kustarehea tu. Ndiyo maana kwenye screen mwanamke akawa hayawani kiasi kama kile. Hivi ataweza mtu kukaa na mwanamke ambaye muungwana na heshima zake, kimekuja kipindi kama kile, unadhania uso wake utakuwaje? Baada ya kuonekana ule ndio mwili wa mwanamke, ndivyo anavyomunyuka vile, mpaka tunda shanga zivaliwazo kiunoni, pale ndio vilivyokaa, ndivyo vilivyoteremka, na vile kiuno chake ndivyo kilivyokuwa flexible. Ile ndio aibu ya mwanamke ilivyo. Unadhania pale mama yako, dada yako, shangazi yako, imekuja ile na wewe uko pale, yuko hali gani? Kama ni muungwana, lakini si hayawani. Akiwa hayawani atashangilia, akiwa naye ni mnyama atashangilia, hataona chochote. Lakini kama ni muungwana, kalelewa, kaleleka, mwana dini, anaheshimu ule majike wake, pale ataona katukano bila kiasi. Hakadha bisaraha, hivi ndivyo inavyosema maneno hivi hivi kwa uwazi kwamba yale ni matusi, anatukana mwanamke, anakashifiwa, ananyambuliwa, ananyonyolewa, anavuliwa nguo. Huku katika Uislamu utakuta ya ayuha nabii, ewe mtume wa Mungu, qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, sema kuambia wakezo na watoto wako wa kike na wanawake wa Kiislamu wote, toa tangazo. Maana hapa Mwenyezi Mungu anamwekea cheo chake mwanamke kikubwa mno. Hao ndio mamama, hao ndio wenye kufutika vizazi matumboni, hao ni watu wa kuheshimiwa. Waambie Muhammad, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe chini shungi zao, hapana kuonekana kwapa wala kifua wala kitu gani. Maana kwapa ya mwanamke ni yenye kutoa ramani, ni yenye kutoa figa sawa sawa na kiungo cha siri, hamna tofauti. Ikionekana kwapa yake mwanamke, ina maana kwamba ameonekana kila pahala ambapo hapatakiwi kuonekana. Yudinina alaihinna, waambie wateremshe chini min jalabibihinna, shungi zao. Dhalika adna an yu'rafna, hiyo ndio itapelekea wasijulikane wao ni nani, miili yao imekaaje. Fala yuudhaina, basi kwa hali hiyo hawatouziwa majiani. Kinyume cha hayo, wakianza kujikashifu watapata tabu wanawake majiani, wataudhiwa. Kwani hii bakabaka imekujaje? Ni kwa sababu mwanamke ameonekana si lolote si chochote duniani. Kila siku mara kwenye show ya mwanamke anataka miswali namna gani? Nini kinafanyika kwenye mashow yale? Mwanamke amekuwa hayawani kiasi ambacho yuko tayari pale kutoka na kidubasha cha kukogea, kidude tu, sidiria na kinyangarika kilichombana, na mbele ya wale watazamaji kuna kadamu nafsi ya wanaume, hadi miongoni mwa majaji, jaji mwanamume anapasisha pale kwa mambo mazuri na anatia maksi pale kwa mapaja lake sawa sawa kabisa, mkao aliokaa na staili aliyotokeza pale, mwendo uliokwenda na kadamu nafsi. Wengine watu huwezi kuamini kwamba anaweza kukaa pale kuangalia kitu kama kile, huwezi kuamini kwenye macho yako, huyu ndo fulani, utapigwa na butwaa saa nzima utangae, vipi ataweza kukaa pale kama pale, angalia nini? Hakadha, huo ni uwanja mmoja. Njoo kwenye uwanja mwingine ujaribu kutia matusi, sema utakavyo. Muhammad alikuwa ni mtu wa sharati, Muhammad alikuwa ni mtoto, ndivyo semavyo hivyo. Muhammad anapenda makoo sana, hadi katika watangazia Waislamu nani wakati wake Waislamu Mwisho kuoa wake wanne wao, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, bas full stop. Lakini yeye kenda mpaka 9. Uwanja huo mtu akiuingia ataangamia vibaya, kwa sababu watu watafuta historia ya Mtume, maisha yake, lini ameanza kuoa, mkewe mwanzo amemuoa akiwa na umri gani Mtume? Hata uje kama utakubali kwamba ni mtu wa matamanio, ana uchu sana. Uchu huo uje katika miaka 63, 60, 50 na hizo nguvu zenyewe sasa zipo barabara kamili. Usije ukatumika ule uchu na matamanio katika umri wa miaka 25, 25, fi saharati shababi. Na kwenye umri huo anakubali kumuoa mwanamke wa miaka 40, sio bikra, sio hii moja na yeye, ni mwanamke mwenye miaka 40. Halafu isitoshe abaki naye mwanamke huyo kwa muda wa miaka 25 bila ya kumuolea mke mwingine mpaka anaondoka duniani. Hapo ndiyo tena inakuja nafasi nyingine ya kuoa. Na miongoni mwa hao wanawake alioa Mtume, ije iwe katika tisa wote, bikira awe mmoja tu, ndo mtu mwenye matamanio anapokuwa na hiyo bikira awe mmoja tu. Isitoshe miongoni mwao hao wanawake walioolewa kuna kama kina Bibi Sauda binti Zamaa, anaitwa Bibi Kongwe. Binafsi ya zamu zake za kulala na Mtume alizitoa, akasema anampa Aisha mtoto mdogo, maana yuko katika hali ya utu uzima sana, na Mtume alimkubalia kama amekubali. Hakadha fa aina tadhhabun, basi hivi ndivyo Qur'ani inavyokwenda. Basi wapi mwaelekea? Ina maana kwamba msiokadhania wapi mwaelekea kwamba unakwenda wapi, unapitia njia gani, unapitia fuoni, unakwenda wapi upitie? Hapana, si njia hizi barabarani. Utaleta hoja gani dhidi ya dini hii? Iwe umesema neno lenye maana, usikashifike wewe. Lolote tafuta. Waislamu wakiingia vyema katika dini yao wakaelewa, basi wakitoa jawabu utahamaki, utaua bure. Wakija wakitoa jawabu Waislamu, utahamaki, utaua, utaamrisha mtu atiwe ndani, utaamrisha mnyongeni, kwa sababu ya jawabu ikija itakufisidi vibaya. Thumma bayyana haqiqata alqur'ani faqala, kisha katika aya inayofuata mbele baada ya hiyo Mwenyezi Mungu akabainisha hakika ya Qur'ani yenyewe. Bado yuko kwenye Qur'ani, na hapa vile vile nadharia zetu, mitazamo yetu, akili zetu, nyoyo zetu ziwe zimezama sana kusikiliza hii Qur'an namna inavyozungumzwa. Ndio nasema kila mara, kisha halafu ujipime Muislamu, wewe na Qur'ani ukoje? Umeiheshimu vipi? Umeipa kipaumbele gani? Unaishughulikia kwa kiasi gani? Unapata ladha gani kila ukiisoma Qur'ani na ukisikiliza? Kila siku unapanda kwenye ladha juu au unateremka chini? Mtume wa Mungu kila ikifika mwezi wa Ramadhani, Jibril anakuja makusudi kumfanyia refresher course, anamwambia itabidi Muhammad, Mola wako amenituma nikusikilize Qur'ani nzima tokea Alhamdu mpaka Suratul Nasi, ili kiwango chako kitazame kimekaa pale pale, kimeshuka au kimepanda juu cha usomaji Qur'ani. Na mwaka aliondoka mtume duniani, Jibril kamfanyia tendo hilo Muhammad mara mbili. Mwaka huo ndo mtume atakufa, basi Ramadhani akamsikiliza mara mbili. Hivi ndivyo ilivyo hadhi yake maneno haya. Sasa kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu anarudi tena kwenye Qur'ani hiyo hiyo kwa kusema in huwa, hayakuwa maneno anayotamka Muhammad, yani Qur'ani, illa dhikrun, isipokuwa ni maonyo, isipokuwa ni makumbusho, isipokuwa ni mawaidha, lilalamina, kwa ajili ya walimwengu walio hai. Katika sura Yasin, baada ya kusema Mwenyezi Mungu in huwa illa dhikru lilalamina, mbele akaweka maneno liyundhira man kana hayyan, na madhumuni yake yameletwa ili aonywe yule kiumbe aliye hai, si kwa matumizi mengine ambayo watu wanadhani kitabu cha Mungu ndo kazi yake kubwa hiyo. Akifa mtu watu wagawane juzuu, huyu katukana vyake anapotukana na mwingine kasema vyake anaposema, kisha pale papigwe kofi, aidha ile halua au kama itakuwa ni 40, basi 40 unaambiwa utaka uiondoke 40, sheti iwe na biriani na maji Sharubati jui 40 mambo yake. Ama khidma tatu zile fanya upendavyo, kama visheki tende kidogo au halua na kahawa, basi kama itakuwa wali mweupe wa nazi na mchuzi fanya, lakini kitu kiitwacho 40 wanakuambia kwamba 40 hasa ni biriani. Na kitu kitakachotumika hapo ni kitabu cha Mungu cha Qur'an cha kusomwa, ili watu wale sifa baadaye. Lazima Qur'an pale iwe ni chombo maalum cha kuithibitisha ibada ile kwamba iwe ndio itumike Qur'an Karim. In huwa, Qur'an si chenginecho cha kufanya mambo hayo, ila isipokuwa kitu hichi dhikrun, ni maonyo, makumbusho, mawaidha lilalamina, kwa ajili ya viumbe walio hai, liyundhira man kana hayyan, ili aonye kwa yule ambaye yuko hai. Si kitu cha kuvaliwa kwenye mwili wa mtu kimlinde na mambo mbalimbali. Ama ukisoma, naam, ni khawasi maalum. Kuna aya ambazo huitwa muawidhataini au muawidhati, lakini kwa kusomwa, si kuandikwa pahala, si kuvaliwa, si kunywewa, ni kusomwa. Muhammad anaambiwa qul, sema a'udhu birabbil falaq, najilinda kwa Mola apasuae alfajiri. In huwa illa dhikru lil alamin, ay yani wama hadha alquran, na wala haikuwa Qurani hii illa idhatun, isipokuwa ni maonyo, ni mawaidha lilkhalqi, kwa ajili ya viumbe, kafatun, tena ni maonyo yenye kutosha, hataki kiumbe kutamkiwa mengine bali haya. Yatadhakkaruna biha, watakuwa wanaonyeka viumbe kwa mawaidha hayo, kwa maneno hayo. Ma ghuriza fi tabaihim, yale yaliyoumbiwa katika tabia zao watakuwa wanajikumbusha humo. Ni kitabu ambacho kitawatajia mambo yaliyoumbiwa tabia zao, na wao hawatakanusha, watasema kwamba kweli Qur'ani inazungumza kwa mujibu wa tabia ya binadamu ilivyo hasa. Hivi ndio binadamu atakiwa awe. Ikija kwenye mavazi, mwanamke ambaye vipi, mwanamume ambaye vipi, kila mwenye akili atajua hapa Qur'ani inatuelekeza kwenye tabia ya binadamu mwenye akili. Kama asemavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika sisi tumemtukuza binadamu, tumewatukuza binadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, na tukawachukua katika safari zao za nchi kavu na baharini, kwa kuwapa akili ya kufanya vyombo wakasafiria humo. Warazaqnahum min at-tayyibati, na tukawaruzuku namna nzuri nzuri za riziki, kitu ambacho viumbe wengine hatukuwafanyia hivyo. Tumeonyesha waziwazi kwamba viumbe hivi ni vitukufu sana. Malaika wao hawana habari ya kutamani, hawana habari ya njaa, hawajui ladha ya chakula ikoje. Malaika, binadamu anayo ladha ya chakula, binadamu anajua matamanio. Na kwa hivyo tukawaruzuku katika namna nzuri nzuri, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika na kadhalika. Kula kwao ni kutumia midomo, kula kwao hamna kupika, hamna kutia viungo, hamna testi yoyote ya ladha, ni kuvamia walao majani, kuvamia kwenye majani na kutafuna majani. Wale ambao kula kwao ni kukamatana wenyewe kwa wenyewe porini, ni kuvamiana, kukamatana bila ya kupikwa, bila chochote. Na kama Mwenyezi Mungu angetaka kwa binadamu angefanya hivyo, lakini kamtukuza. Warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum, na tukawafadhilisha kuwa ni bora ala kathirin, kuliko wengi, mimman khalaqna, ya wale ambao tumewaumba, tafdhilan, kwa tafdhili kubwa mno. Kwa hivyo ndani ya maonyo haya ya Qur'ani watu watakuwa wanajikumbusha mambo ya tabia zao walivyoumbiwa, min hubbil khair, katika mambo ya kupenda khairi. Lakini kwa masikitiko makubwa binadamu atakuwa anatenguka na Qur'ani hii, anakwenda upande na Qur'ani hii, ni kwa sababu ya wale waliomzaa, labda wamempeleka kwa Uyahudi au Nasara au Majusi. Lakini kwa hakika yeye kabla ya kupotoshwa akakufurishwa, alikuwa amezaliwa ni mwenye tabia ya kusikiliza maneno na akayafahamu, yanampeleka kwenye tabia yake ya maumbile. ومن هنا وما أدراك ما هنا، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. يقول فيها الحبيب المصطفى: البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تدان. ويقول أيضا: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. إن شاء الله darsa ya tafsiri itaendelea tena kesho hapa hapa tulipofika, tutaendelea tena kesho hapa hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat Tafasir warzuqna ittibaa. Allahumma zayyinna bizinati alquran warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma a'li bi fadlika kalimatay al-haqqi wad-din. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa 'azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata min an-nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala karban illa farajta wala aduwan illa qaharta wala daynan illa addayta wala maqsuran illa jabarta wala maridan illa shafaita wala mayyitan illa rahimta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna tawfiq at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa sidq an-niyyah. ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا، كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. اجعل هذا الشهر الكريم شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعل هذا الشهر الكريم شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعل هذا الشهر الكريم شاهدا لنا لا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى